Rubaba TV.
Mahindi ni moja kati ya zao ambalo linalimwa na watu wengi sana. Lakini hii ni moja kati ya zao ambalo wakulima wengi wanaona kwamba halina faida. Lakini binafsi mimi kama mtaalamu sikubaliani na hilo swala, kwa sababu ninachoamini ni kwamba wakulima wanakosea katika kufanya kilimo chao. Wengi wanalima kwa njia ya kienyeji na wakitegemea wapate mavuno mengi. Lakini wengine wamekuwa ni waoga wa kuinvesti au wa kuwekeza, lakini wanategemea wapate faida kubwa pale wanapovuna. Sasa hicho ni kitu ambacho hakipo wala hakiwezekani, kwa sababu kama tunafahamu kwamba kilimo ni investment, lazima uwekeze na ili uweze kuvuna kitu ambacho kina tija. Sasa katika somo la leo nikaona ni vyema nikusogezee gharama au mchanganuo wa gharama wa hili zao la mahindi kwa eka moja. Na mchanganuo huu na maana pale unapoamua kulima kitaalamu. Na sitaishia hapo, pia nitaendelea zaidi, nitakuelezea ni faida gani au ni kiasi gani cha faida unaweza ukipata pale unapoamua kulima eka moja ya mahindi kitaalamu. Lakini nakukumbusha kama bado hujasubscribe, huu ndio wakati mzuri wa kusubscribe ili kuweza kujifunza mengi na kufahamu ni vitu gani ambavyo tunaviweka ndani ya Rubaba TV. Lakini pia bofya alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata updates na video tunazoweka ndani ya Rubaba TV. Sasa hizi gharama au mchanganuo wa gharama ili ulete maana nzuri na iwe rahisi wewe kuelewa, nimeigawa katika vipande sita au katika maeneo sita. Na katika eneo la kwanza, namaanisha kitu cha kwanza au gharama za kwanza ambazo utaziingia ni gharama za kukodi shamba. Sasa kwa mtu ambaye tayari ana shamba, hizi ni gharama ambazo hataingia. Lakini hapa nadili na mtu ambaye sasa hana uwezo wa kuwa na shamba au labda amiliki shamba. Kwa maeneo mengi gharama za kukodi shamba huwa ni shilingi 50,000, lakini inaweza ikashuka kutegemea na eneo lilopo. Kwa mfano ukienda Manyara huko gharama za kukodi shamba huwa ni 35,000, lakini ukija Morogoro na mikoa mingine ya huku gharama za kukodi shamba huwa ni shilingi 50,000. Kwa hiyo hizo ni gharama za kwanza ambazo unaweza ukaingia. Na upande wa gharama zingine ni upande wa kuandaa shamba, kwa sababu unapokodi shamba linakuwa katika hali ambayo haijaandaliwa. Kwa hiyo wewe kama mkulima inabidi uliandae shamba lako. Sasa katika kuandaa shamba huwa tunalima mara mbili. Na katika kulima ina maana unalima mara ya kwanza kwa ajili ya kutifua ule udongo ambao umejikandamiza, lakini mara ya pili unalima kwa sababu ya kuweka leveling nzuri pamoja na kukatakata ule udongo uwe katika hali ya udogo. Sasa pia gharama za hapa mara ya kwanza kulima shamba huwa katika maeneo mengi ni shilingi 40,000 kwa kutumia trekta, lakini pia hata katika gharama za kurudia kulima shamba mara ya pili huwa ni shilingi 40,000 kwa maeneo mengi, na jumla yake inafanya iwe 80,000. Sasa na maeneo mengine inaweza ikashuka au ikaongezeka kidogo ya hapo. Gharama zingine zinakuja kwenye upande wa upandaji, na ndani ya upandaji sio kwamba utapanda tu, lazima kuna vitu lazima uvitimize. Na katika kupanda gharama ambazo zinaingia ni gharama za kupiga halo pamoja na gharama za kutumia planta katika kupanda. Na maeneo mengi huwa gharama zake ni shilingi 30,000. Lakini pia katika upandaji hapo hapo lazima uwe na mbegu, na tunafahamu katika eka moja unaweza ukawa na mbegu kilo 10, na jumla ya mbegu hizi gharama yake huwa ni 60,000. Lakini hatuishii kwenye mbegu tu, hata katika kupanda huwa tuna mbolea ya kupandia, na huwa tunatumia mbolea ya DAP. Sasa hii mbolea ya DAP huwa haiuzwi kwa vipimo vidogo vidogo, na huwa inauzwa kwa kilo 50. Na kilo 50 ya mfuko wa kilo 50 wa hizi mbolea ya DAP huwa ni shilingi 58,000. Sasa na jumla ya hizi gharama katika upande wa upandaji ni shilingi 148,000 kama sikosei. Na gharama zingine ambazo zitafata ni upande wa palizi. Tunafahamu katika zao la mahindi huwa kuna palizi mbili, na maana unapalilia mara ya kwanza, lakini pia unakuja kupalilia mara ya pili. Sasa gharama ya kupalilia endapo utamwajiri mtu Apalilie huwa gharama zake maeneo mengi ni shilingi 30,000 kwa mara ya kwanza, lakini pia 30,000 kwa mara ya pili. Na jumla yake ukijumlisha hapo, ndugu mpenzi mtazamaji, unapata 60,000. Lakini kitu kingine ambacho nitakiongezea hapo ni upande wa mbolea ya kukuzia. Tunafahamu kwamba nimeshasema tuna mbolea ya kupandia na nimeshaitaja bei yake, lakini pia huwa tuna mbolea ya kukuzia ambayo siku ya 14 huwa tunaiweka, na katika kukuzia huwa tunatumia mbolea ya urea. Na sasa hii mbolea ya urea pia kilo 50 ya mbolea ya urea huwa unapata kwa shilingi 48,000. Lakini pia kuna dawa ambazo zinaweza zikatumika, kwa mfano vile kuua wadudu na kufukuza wadudu. Hizo pia ni dawa ambazo ni muhimu katika kilimo, na hizi dawa kwa haraka haraka inaweza ikagharimu shilingi 35,000. Na hizo ndio gharama ambazo zingine unaweza ukaingia. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya kutumia hizo gharama zote, lazima pia utafikia hatua ya uvunaji. Na hatua ya uvunaji pia sio hatua ya kitoto wala sio hatua ambayo ni ndogo. Kama unavyofahamu kwamba tunavyolima kote huko ni kwa sababu ya kupata mazao. Sasa ukijumlisha gharama za uvunaji, kwa sababu kuna gharama ambazo zinaweza zikatokea, mfano watu wanaopukuchua mahindi, mifuko, hela ya kusafiri na kadhalika. Hizo ni katika gharama za uvunaji. Sasa kwa mfano tuchukulie tu kwamba kwenye hizi gharama zimekugharimu shilingi 200,000. Na maana hapo nimejumlisha gharama za kuwalipa watu wanaovuna, gharama za kupukuchua, gharama za mifuko na kadhalika. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, ukisema ujumlishe gharama zote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kilimo cha eka moja ya mahindi, ambao gharama hizo kwa kukumbusha tu mpenzi mtazamaji kwa haraka haraka ni kwamba nimesema kuna upande wa kukodi shamba, nikasema pia kuna gharama za kulima pale, kupanda, ambao katika kupanda nimeweka na mbolea na mbegu, lakini pia palizi, dawa pamoja na gharama za kuvuna, ambao jumla yake ndugu mpenzi mtazamaji ukijumlisha huwa ni kati ya 500,000 hadi 600,000 hapo. Na hizo ndio gharama ambazo utaingia pale unapoanza kulima kilimo cha mahindi kwa ukubwa wa eka moja. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, tunaweza tukawa tunajiuliza kwa upande wa faida au kitu gani ambacho unaweza ukakipata pale baada ya kuingiza hizo gharama. Ni kwamba baada ya kutumia hizo gharama zote, tukisema kwa hali ya kawaida kwamba katika eka moja ya mahindi huwa tunavuna kati ya gunia 25 hadi 30 hapo, lakini wengine wanaenda hadi 35. Ni kutegemea sasa na eneo lilopo, management yako, hali ya hewa na vitu kadha wa kadha. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, kwa haraka haraka, kwa mtu anayelima kisasa na mtu ambaye analima kwa ajili ya kufika mbali, huwa ni kati ya hizo gunia. Sasa tuchukulie, na ninamaanisha hapo ni gunia za kilo 100. Sasa tuchukulie ndugu mpenzi mtazamaji, kwa mfano mtu umepata gunia 25 ambazo ni kiasi kidogo kwa mtu ambaye amelima kitaalamu, na tukachukulia kwa kiasi cha chini tu kwamba huyo mtu mmoja katika kila kilo aliuza kwa shilingi 500. Ukisema tu upige kwa haraka haraka kwa gunia moja, ina maana huyu mtu ana uwezo wa kupata shilingi 50,000. Sasa ukichukua 50,000 hadi kwa magunia hayo 25 ambayo tumeyapendekeza ndugu mpenzi mtazamaji, unapata kama shilingi 1,250,000. Sasa hicho ni kiasi ambacho ndugu mpenzi mtazamaji unaweza ukakipata katika kilimo kizima cha mahindi kwa ukubwa wa eka moja. Sasa tujue ni kiasi gani ambacho unaweza, yani faida gani ambayo unaweza ukaipata kati ya hiyo 1,225,000. Ni kwamba tumechukua gharama ambazo tutaziingia, tuchukulie gharama ya juu, tulisema ni kati ya 500,000 hadi 600,000. Tuseme sasa tumetumia gharama ya shilingi 600,000 katika maandalizi yote hadi upande wa kuvuna. Sasa hapo ukitoa kwa haraka haraka unaweza ukajikuta umepata kama faida ya shilingi 600,000 na sehemu. Sasa huoni kwamba hiyo ni reasonable? Na mtu ukiamua kulima, tuseme labda umeamua kulima kilimo cha mahindi hiki hiki kwa labda eka 10, 20 na kadhalika, unaweza ukaona ni kiasi gani ambacho unaweza ukapata ndugu mpenzi mtazamaji. Sasa ni tumaini langu umejifunza na ni tumaini langu umefahamu ya vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu. Lakini nakukumbusha kama bado hujasubscribe, bonyeza subscribe ili kuwa wa kwanza kupata updates na video unazoweka ndani ya Rubaba TV. Lakini pia unaweza ukacomment hapo chini ni kitu gani kingine ambacho unapenda tukizungumzia katika somo linalokuja, na sisi tutakizungumzia kwa Kwa lengo tu la kukufikishia elimu, ndugu mpenzi mtazamaji. Rubaba Imani na hii ni Rubaba TV.